Tena kabla ya jua, mtaa umejaa kelele na vumbi. Ana miaka 10, moyoni mzee anaficha maumivu kwenye hoodie. Oh.
Dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito.
Vipi nyie? Mbona kama mmetoka kukimbia? Uko mpotaka salama?
Usijali. Salama upo.
Nyie, semeni ukweli.
Hakuna shida moyo.
Wengine wako wapi?
Ngoja. Nina taarifa kuhusu Kidonge. Sasa sijua kama ni mbaya ama nzuri.
Amka tena kabla ya jua, mtaa umejaa kelele na vumbi. Ana miaka
Kidonge ameamua kurudi katika kituo kinacholea watoto yatima. Kijiko tumepoteana naye tukiwa njiani.
Na Bora je?
Bora nadhani watakuwa jalalani, watakuwa wanasaka chakula pamoja na kiokote.
Basi sawa, nimekuja na kitu kwa ajili yetu.
Amka tena kabla ya jua, mtaa umejaa kelele na vumbi. Ana miaka 10, moyoni mzee anaficha maumivu kwenye hoodie.
Shika.
Anafahamu majina ya mitaa kabla ajue herufi.
Kwa muda mrefu sijawahi kuvaa nguo kama hii. Sivai mpaka nikaoga.
Vipi nyie?
Eti anasema havai bila kuoga.
Sawa, ile wazo ni zuri. Basi tuendeni tukaoge.
Datunu, mimi nadhani tungeenda na huo mfuko, tunaweza tukakutana nao njiani.
Sawa.
Nisipote njiani. Oh, anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa beba, kimbia, tumechelewa. Anaficha hofu nyuma ya tabasamu chafu. Wengine wana begi, kalamu, daftari, yeah. Bado kuna kesho, bado kuna mwanga kidogo. Kuna mkono utakaomvuta juu ya matope. Kuna mtu atasema hii siyo hatima yako. Hii ni dunia ya mapito. Mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipotee njiani, nisipotee. Oh, dunia ya mapito.
Umeturudishia furaha. Tunu, asante sana.
Furaha ni ya muda, lakini bora kuifurahia. Katu, nina jambo.
Hujaona hapa kijiko wala kiokote. Usichokijua Sifa ni kitu kimoja, ila sijui kwa kijiko, kidonge na kiokoto wote wametoka sehemu moja. Labda ipoenda kidonge ndipo ipomfuata kiokoto.
Kama ni akilini, nimekuona tangia muda. Haya, kuna shida gani?
Dada Leila ameniamini sana, anataka kufika kwetu, anataka nijibu kama nitakaa naye. Naogopa akijua ukweli wangu. Sina wazazi, mimi ni mtoto wa mtaani. Nikimpoteza nitapoteza kazi, nanyi pia.
Ukweli unauma, lakini unaokoa. Uongo mfariji kwa muda, kisha unaua. Tunu, angalia njia iliyokuwa sahihi kwako, sio kuwa na madhara.
Kulikoni kwani?
Chacha, wewe ndio msaada wangu wa mwisho uliobakia. Mimi naomba nisaidie, kama unavyoniona naumwa, naomba nirudi nyumbani nikae.
Cha kukusaidia hapa hakuna. Umeelewa vizuri?
Chacha, usiwe na roho hiyo. Kumbuka hapa ni kwangu, siwezi nikakaa sehemu nyingine huko, nakosa amani wakati kwangu kupo.
Naomba unisikie kitu hichi kimoja. Miaka tulioishi ndivyo ulivyonitumia. Kwa hiyo tumemalizana, hii nyumba ni mali yangu, hakuna kingine.
Sasa mimi nitaondokaje?
Hebu nenda.
Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi kati ya giza na taa za duka. Anasema Mungu, nishike mkono, nisianguke kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipotee njiani.
Dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito.
Amka tena kabla ya jua, mtaa umejaa kelele na vumbi. Ana miaka 10.
Tunu, mimi naenda saluni, natangulia.
Sawa. Sifa, bado umesimama? Sifa, Sifa, vipi?
Nilikuwa ndoto yangu kusoma tena, kuwa kiongozi mkubwa, lakini nikakadisha elimu darasa la 4.
Usilie, bado una nafasi, bado hujachelewa. Na kuahidi tutapambana urudi shule.
Kweli?
La madeni na milio, dunia ya mapito, nisipotee njiani.
Twende.
Oh, anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa beba, kimbia, tumechelewa. Anaficha hofu nyuma ya tabasamu chafu. Wengine wana begi, kalamu, daftari, yeye ana mfuko na
Shikamoo.
Marahaba. Naona umewahi.
Eh.
Hakikisha unakuwa makini sana kwa kufanya kazi kwa uangalifu, alafu kimya kimya.
Sawa, nimekuelewa. Ninakuhakikishia nitafanya kama unavyotaka.
Sawa, nimependa unavyojiamini. Nataka ufanye kama ulivyo wewe.
Sawa.
Mama, mama,
Nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipotee njiani.
Nisaidie.
Samahani, samahani mama, naomba nikuulize.
Anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa beba, kimbia, tumechelewa.
Mama, samahani. Hivi hapa kuna sehemu watoto wanacheza wengi wengi?
Watoto? Watoto gani hao?
Nazungumzia kama machokola hivi.
Watoto wanapatikana, lakini wanapatikana huko kwenye uwanja, nyuma ya uwanja kule ndio wanapatikana watoto, wanashinda pale, wengine wanalala pale.
Sipajui huko mama wangu, yaani sipajui kabisa.
Unapita na njia hii unanyosha mpaka kule kwenye makaburi kule, ni mbali kidogo babangu. Ukiwa kwenye makaburi utauona uwanja mkubwa, unaufata mpaka kule nyuma, kuna magofu pale, utawakuta watoto wengi tu machokora chokora wanashinda wanalala.
Asante mama, tunashukuru sana. Asante.
Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi kati ya giza na taa za duka. Anasema Mungu, nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio, dunia ya mapito.
Dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito.
Moyoni mzee anaficha maumivu kwenye udi. Oh. Anafahamu majina ya mitaa kabla ajue herufi darasani. Anafukuza njaa kwa kuiba, halafu analala kwa sakafuni. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi kati ya giza na taa za duka. Anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio, dunia ya mapito, nisipotee njiani. Oh, anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa beba, kimbia, tumechelewa. Anaficha hofu